Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, Nyundo TV, kwa pamoja tukishirikiana nao hawa kukuletea mambo yote yaliyo ya heri kutoka hapa Firdaus Dua Center. Mimi ni Alhabib Mungia, wengi hupenda kuniita baby face ama sura ya kitoto. Niko hapa kukujuza kile ambacho tunacho kwa siku hii ya leo. Yangu matumaini unaweza kujiuliza leo imekuwaje jamaa atakupika hapa ama vipi? Lakini nikwambie tu tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa hii ya maji uko mchanganyiko wa maji aina 7 ndani yake. Maji haya hupatikana Firdaus Dua Center peke yake, si sehemu nyingine, yakitengenezwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri. Wao ndio wadhamini wakuu wa vipindi vyote kupitia hapa Firdaus TV. Nikwambie tu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kama ndio kwanza unafungua simu yako na unaliona hili jambo, tafadhali stopisha kidogo, chukua kalamu, karatasi ama daftari lako. Leo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri anataka akufundishe namna ya kujitibu wewe mwenyewe maradhi yanayokusumbua. Kama hivi ambavyo unaona hapa kuna mambo kadha wa kadha. Mimi si mjuzi sana, mimi nauza sauti tu na sura yangu hii, lakini dawa hizi mwenyewe ni Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, mume wa wachawi. Daktari, tuko mezani hapa, meza imechafuka.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah,
Subhanallah. Allahu Allah Allahu Allah Allahu mawjudu baqi.
Allahu bakia,
Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu mawjudu.
Allahu mawjud bakia.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu mnaotizama, naitwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Leo ni surprise, leo ni siku maalum ambao tunahitaji uweze kupata faida. Ni siku maalum ambayo tunataka huko uliko nawe ukachukue hivi vitu ukatengeneze kwa maarifa niliyofanya research na ambayo tayari nishaifanya ya dawa hii. Sitoi dawa ila sharti ni wape watu kwanza watumie, waliokwisha tumia kipindi cha nyuma wameona faida dawa hii ambayo nimeita jina Sakana Jabiin au Ibtau Sihri, dawa ya kubatilisha uchawi, dawa ya kuua matego yote ya kichawi na kishirikina, dawa ambayo yatibu maradhi yote isipokuwa mauti na uzee, dawa ambayo inatibu maradhi yote kwa idhini ya Allah, dawa inayoondosha uchawi wa kulishwa, uchawi wa nje ya mwili, dakhil na kharij, wa ndani pamoja na nje. Dawa hii ambayo wewe ulipo, kama ambavyo tayari mtangazaji ashasema, wewe hapo ulipo sasa twahitaji tukuelekeze dawa, na hiyo dawa ukihitaji hapa Zawiyani Firdaus Dua Center utaipata hapo ulipo. Chukua kalamu yako, chukua daftari yako, au chukua sehemu yoyote ya kuandika uweze kuandika dawa hizi ambazo ni dawa nyingi sana ziko hapa, tutakutajia, lakini pia tutakuonyesha kwa vitendo. Ni dawa hii ni kombora, ni katika dawa ambayo ni bingwa sana, ni katika dawa ambayo ni mwamba sana, ni katika dawa ambayo ni kombora maalum kwa idhini ya Allah. Yule aliyokuwa na maradhi ya uzazi, tayeb, maradhi ya PID, maradhi ya kansa, maradhi ya kisukari, maradhi ya moyo, maradhi ya hemorrhoid mgoro, maradhi ya chango la kubana, maradhi ya ngili lile busha linavimba, umeelewa? Maradhi ya kifua, maradhi ya kipanda uso, umeelewa bwana? Lakini maradhi ya kutopata choo, mtu yuamaliza wiki anamaliza mwezi hajapata haja kubwa, basi akaitumia dawa hii. Lakini pia wale wanaumwa maradhi ya kudondoka, maradhi ya sikoseli, maradhi ya presha inapanda inashuka, kisukari imekutesa wewe, umehangaika sana, mafangasi ndani ya mwili, kuna mafangasi ndani ya mwili yanapoa alafu inarudi. Wanaoteseka masuala ya nguvu za kiume, shika maradhi ya sikiri ya aina yoyote ndani na nje ya mwili, dawa hii hapa kwa idhini yake Allah tunakuelekeza, tunakufunza na wala hautosahau.
Tunakufunza na wala hautosahau. Nirejee kukwambia hiki ni kipindi maalum Jitibu Mwenyewe, kupitia kwa Dr. Sheikh Sharifu Firdausi Al-Kadiri. Andaa daftari lako, andaa karatasi yako, andaa peni yako, usiende spidi, nenda taratibu. Angalia hiki ambacho kimezungumzwa hapa. Unasumbuliwa na maradhi gani kati ya haya 26 ambayo mpaka sasa ameyataja?
Na kuzidi.
Maradhi 26 ambayo ameshayataja.
Alhamdulillah.
Inawezekana labda ukawa unaumwa sikio hili tu, pia unaweza ukatibiwa kutokana na huu mchanganyiko ambao utauona hapa. Inawezekana ukawa unaumwa kipanda uso, hakijatajwa hapa. Dawa hii pia inasaidia kipanda uso.
Biaunillah subhanahu wa ta'ala, dawa yaondosha maradhi kwa idhini ya Allah. Hii dawa ni asbabu ya alhabibi mwingia. Tunachokuomba ichukue peni yako sasa hivi, peni na karatasi, alafu andike dawa moja baada ya moja. Usiishie kusema hawatibiao watapeli wapi wewe. Chukua dawa, tunakufunza na wala hautosahau, tunakupa na wala hautosahau.
Hautosahau.
Shida yetu sisi ni maradhi. Adui yetu mkubwa sie ni maradhi, lakini adui yetu ni shetani Ibilisi laanatullah. Hata Allah jalla fi ula atusemeza ndani ya Qur'ani, shetani ni adui aliyokuwa wazi, na umaskini ndo adui. Si hatuna uadui na watu. Sasa maradhi haya yanakutesa, usiseme nishatumia dawa sana, nishatumia dawa sana. Tumia dawa hii, tumia dawa. Suna umepata stroke, kuna jamaa yasumbuliwa na uzazi, kuna jamaa anasumbuliwa na kifua cha puu, mtoto yukohoa kifua kile cha na kohoa mwingine mpaka yukohoa damu.
Tayeb.
Maradhi ya kibiolojia, lakini pia maradhi ya kichawi. Una maradhi tunasema ni maradhi ya arish, haisikii dawa. Sasa chukua dawa, tunakufunza na wala hautosahau.
Hautosahau.
Takuwa pia unanisaidia kurejea dawa hizi ambazo nimezinoti hapa na kutajia. Tuna mti tuna mkuyati, rejea hiyo. Tuna mkuyati, tuna mkunazi, tuna mti mkuu, tuna mkumbi, tuna mfambo, tuna msaka uchawi, tuna mti mmoja unaitwa mlangamia. Lakini pia tuna mti wa mjafari, tuna mti wa mizizi ya mkomamanga unga wake, tuna miti ya miegea, tuna miti ya tuna mti wa nini huu unaitwa mnyonyo, ile mizizi yake ile ukiipata yake ukaisaga inakuwa ni nzuri sana. Lakini pia unga wa karafuu, unga wa tangawizi, lakini unga wa habati sauda na unga wa hardar na unga wa uwatu, lakini pia unga wa almond, zile rose tunda zinasagwa zinaweza kuwekwa katika mchanganyiko huu ambao chali nishakutajia: mkunazi, mkuyati, mti mkuu, mkumbi, mjafali, msaka uchawi, umeona bwana lakini pia mkomamanga mizizi yake ni mizuri sana. Hata ukiipata ile mizizi ya mkomamanga ukaweza kuichemsha ukawa unakunywa, ni dawa nzuri sana ya chango. Lakini pia kuna mti unaitwa mtamba, unga wake ukiupata ni mzuri sana katika watu wanaumwa masala ya viuno, masala ya joint. Kwa hiyo hizi ni dawa ambazo tumekuelekeza, tunakufunza na wala hautosahau.
Hautosahau.
Kwa dawa hizi ambazo tumekutajia, sikiliza video hii mara mbili mara tatu, kisha baada ya hapo utakwenda utachukua kitu kinaitwa mafuta ya Habbat Sauda Black Salt, hii unayoiona. Tuyachukue mafuta haya ya Habbat Sauda. Baada ya kuyachukua mafuta haya ya Habbat Sauda, nenda katika supermarket, nunua kitu inaitwa vinegar. Hii vinegar ni katika tiba, ni katika dawa. Vinegar ni katika kitu ambacho kina madini mazuri. Hii vinegar kaitafute. Ukishapata kitu kinaitwa vinegar, nenda kanunue asali ya nyuki wadogo na nyuki wakubwa. Asali ina tiba kubwa sana. Baada ya kuchachukua asali ya nyuki wadogo na nyuki wakubwa, pia utakwenda uyatafute maziwa ya ngamia. Pia nendeni pale friji, kwenye friji dukani nichukue yale maziwa ya ngamia kwenye friji pale dukani, niletee pia maziwa ya ngamia. Na maziwa haya ya ngamia utaweka kidogo, nenda dukani hapo pale, nenda ndiye shekhe anahitaji maziwa inshallah, na yenyewe yaweze kuwekwa humu. Ukiyapata maziwa ya ngamia yana siri kubwa sana. Watu wale ambao wana matatizo ya mifupa, kiuno, mtu akinyanyuka yanatoba, kiuno kinauma, mgongo unauma, viungo vinauma, Katumie dawa hii kwa idhini yake Allah, utakuja kunishukuru.
Sharifu, hapa hapa kwenye haya maziwa ya ngamia, sehemu nyingine kidogo inakuwa tabu. Hivi ulivyovitaja vyote amevipata, lakini maziwa ya ngamia pale eneo ambalo yupo
Naam, akiyakosa maziwa ya ngamia cha kuelewa na kufahamu, basi atumie maziwa mengine, lakini dawa kwangu ukija kuinunua Sakana Jabiin ambayo inakuwa katika package hii.
ambayo tayari mna maziwa ya ngamia.
Itizame uzuri package hii ni package ambayo ile Sakana Jabiin ni katika dawa ya ibtau sihri, ya kubatilisha uchawi, inakuwa ndani ya kopo hii. Dawa hii popote ulipo duniani ukihitaji itakufikia. Dawa hii watu wa nchi zote wataipata, waliokuwa ndani ya Tanzania mikoani, bara, basi wataweza kuipata dawa hii ambayo inakuwa katika package hii maalum. Ichukue dawa hii itakusaidia kwa idhini yake Allah jalla fi'ula, dukani pale kwa idhini yake Allah jalla fi'ula. La ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Maziwa ya ngamia pia yatawekwa humu ndani ya dawa hii akitaka Allah jalla fi'ula, na kila kitu utaweza kukiona. Kwa hiyo asali italetwa hapa, maziwa yataletwa, dawa zote zitamiminwa moja baada ya moja. Unaona beseni hili hapa, tutachanganyia katika beseni safi inshallah, na dawa zitaweza kupakiwa humu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.
Kuwa makini sasa, angalia kile ambacho kinafanyika hapa. Ni mchanganyiko wa dawa hizi maalum kutibu maradhi hayo, na yote hii ni miti shamba kama vile ambavyo tumezoea kuita miti shamba, na haya ndio maziwa ya ngamia kama vile ambavyo unayaona.
Maziwa ya ngamia pia yatawekwa haya inshallah. Maziwa lala dumli bebe lote hilo la asali, bebe asali mimi na humu. Mashallah, mimi na humu. Beseni letu hili kama unavyoliona, dawa hii hapa inatengenezwa biidhnillah. Asali, kuna asali na asala. Hii asali ukishaichukua, asali imetoka Tabora kule nyumbani, mashallah, nyuki wakubwa na dogo imechanganywa, imemiksiwa.
Nyuki wadogo, nyuki wakubwa.
Asali hii hapa mashallah, kama unavyoona.
Hii inaonekana temptation.
Tunaweka humu sababu wanaohitaji dawa hizi pia ni wengi, kwa hiyo tunaziandaa dawa hii na wewe ukaweze kuandaa.
Ni wengi.
Ina hapo sasa tunataka tuingie sasa kuchanganya dawa. Kama unavyoona jamani, hii hapa asali yetu inshallah, tuwachanganya sasa na maziwa haya hapa, maziwa ya ngamia haya hapa, maziwa ya ngamia yanawekwa humu. Maziwa haya yanakuwa na siri kubwa sana. Hapo tunakuja katika unga wa habati sauda, ambao habati sauda hii ni katika dawa nzuri sana. Tutaweka unga pia wa alkasus.
Sharifu anaweza kuwa anachanganya au mpaka umalize yote.
Unangoja kwa tumalize. Lakini watu ukiwa unachanganya ni nzuri. Hii hapa. Kaitumie sasa uone dawa hii itakusaidia vipi.
Wakati Sharifu anaendelea kuchana mfuko mmoja baada ya mwingine, kila mfuko anataja jina, kila mfuko anataja jina.
Tunaweka na msaka uchawi.
Endelea kuandika, endelea kuandika,
Msaka uchawi tutaweka, lakini pia mkumbi tutaweka. Ni dawa nyingi sana, nyingine sijaweza kuzitaja kuzimaliza. Ukipiga simu nikuelekeze inshallah, tutakuelekeza biidhnillah. Huu ni watu pia shekhe mwingia ni dawa nzuri. Yule mwanamama aliyojifungua maziwa yakawa hayatoki vizuri, basi achukue uwatu inshallah. Baada ya kuisha uchukua uwatu au anakooga katika uji au maziwa anakunwa, ni katika uji, ni katika dawa nzuri sana. Lakini pia wale wanaopungukiwa vitamini vya aina yote katika mwili watumanie hii unga wa uwatu. Huu ni unga wa mjafari, utumie hapa inshallah. Unga mjafari katika dawa nzuri. Uangalie vizuri, usije ukatoka hapo ukaanza kusema maneno mabaya, hamna dawa pale, kazijuaje? Huu unaitwa msaka uchawi. Sasa huu msaka uchawi habari yake nzito.
endelea kuandika, endelea kuandika.
Tunaweka na unga wa karafuu. Karafuu hii hapa tunaiweka kama unavyoiona. Karafuu ni nzuri sana, pengine kuwa na maradhi ya vifua. Unga wa tangawizi, unga wa tangawizi hapa, alhamdulillah. Unga wa tangawizi utawekwa humu, lakini mdimpoli pia umo humu. Wallahi ni dawa ambayo ina miti zaidi ya 70 mpaka 90. Unga wa tangawizi huu hapa, tangawizi hii hapa, masha Allah. Pale ambapo hujaelewa inshallah utapiga simu, tutaweza kukuelekeza. Mti mkuu huu hapa pia unawekwa ndani ya dawa hii. Tunahitaji dawa hii ukaitumia inshallah kwa idhini yake Allah. Ukitumia dawa hii itakusaidia. Kachukue dawa hii, mti mkuu na siri kubwa sana. Mti mkuu hata ukiwa una sihiri ya aina gani, subhanallah, haya ndiyo maajabu ya Allah jalla fi'ala. Katumie mizizi ya mkomamanga hiyo inawekwa humo, inawekwa miti hii.
Hata ukiwa una sihiri ya aina gani, kwa idhini yake Allah, mafuta ya habauti sauda pia inawekwa humu. Hii hapa, hii ni katika dawa nzuri. Endelea kukoroga, tunahitaji watu tuwape faida siku ya leo. Leo ni siku ya faida, ni mwendo wa faida. Tutakufunza na wala
Hautosahau.
na tuombeane dua biidhnillah. Kameramani usogee vizuri hapa, chomoe hata kamera uje watu waone namna dawa ikisongwa hivi vizuri hivi ndani humu dawa yetu hii. Na mashallah nyie mliokuwepo hapa, habibi mwingia Mtanzania hapa, kiuno kinauma, mgongo unauma, basi ukaitumia dawa uone maajabu yake hii dawa biidhnillah, ukashuhudie sasa ushindi wa dawa hii.
Tayib.
Ni dawa nzuri kabisa. Sasa hapa Alhabibi Mwingia, dawa hiyo unakwenda kutengeneza mwenyewe, unaitumia mwenyewe. Sasa subhanallah, hapo ukitengeneza nyumbani kwako umeibiwa kweli? Subhanallah. Yani mchanganyiko huu umesimama mbele ya watu, umewaelekeza watengeneze dawa namna hii. Jamani, kuna kuibiwa hapo? Nimekutajia dawa na dawa zinapatikana hapo, jaambiwa jasho la kuku. Hizi dawa zaonekana, dawa zinafahamika, unakoroga na kisha kwamba dawa hii inakorogeka vizuri kabisa, alafu vinega unakuja kuweka ya mwisho. Hii hapa, hii hapa inshallah ni dawa nzuri sana, hata wale watu wa mazoezi wenye vitambi basi kuna vitambi si kana kwamba kila kitambi cha maradhi, kuna kitambi kinakuwa cha mafuta, yale mafuta si ya maradhi, mafuta yale ambayo sio mazuri katika mwili, ya cholesterol zile.
Kama
Cholesterol inapokuwa nyingi inakuwa ni mtihani. Unalalamika tendo la ndoa, hata kutumia madawa kuongeza nguvu za kiume, tumia dawa kwa ajili ya kurekebisha mfumo wa nguvu za kiume. Hii mwanababa ambaye anasumbuliwa na masuala ya quwwatul jimai, basi kano hii dawa. Una maradhi ya chango, una maradhi ya kifua, inshallah kaitumie. Hii ni katika dawa ambayo kwanza naipenda, ni katika dawa naipenda, lakini pili naipigia sauti Alhabibi mwingine, unaelewa?
baada ya kupata majibu ya kuridhisha
Yani Allah akbar. Hii dawa wallahi tallah tuliwahi kuitoa hapa kituoni, tulifundisha siku moja Jumapili. Ya hii dawa kwanza, mtu akijua tayari Sharifu kaitengeneza kwa pesa yoyote mtu yachukua. Na achilia mbali kwa Tanzania, mtu wa hapa Zawiani akijua kwamba tayari Sakana Jabiini Sharifu leo kaitengeneza, niko na safari yangu ya kuelekea Kenya, ndio maana nikatengeneza bomu hili, nataka nikenda kule, sema Sharifu rudi tena.
kutengeneza
Yesu asumbuliwa na uzazi, PID ya kusumbua, choo chapata shida, wana na maradhi ya kifua, basi itumie hii dawa. Unahakikisha unaikoroga namna hii, mwenyekiti, mpaka ichanganyike.
mpaka ichanganyike yote.
Hapa achwi mtu. Hapo tunapambana na maradhi yako. Sasa maradhi ni adui,
Tunarudia kwa kusema tunakufundisha na hautosahau.
wala hautosahau. Hiyo inapatikana katika Suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la.
Ala.
Aya za mwisho kabisa Allah yasema tutakufunza na wala hautosahau. Basi nawe utakufunza hapa, usije ukasahau hapa. Hii ndio dawa biaunillah jalla fi'ala. Tazame vizuri, usije ukasema oh hatujaelewa, oh kama maji. Leta na asali nyingine uweze kuongeza. Kuna asali na asara. Pata asali original ya nyuki wadogo na nyuki wakubwa kutoka Tabora hii, kuagiza mwenyewe.
Na hasara nini?
Hii hapa asali hii. Asali inakuwa pia nzito hii.
Hasara
Hasara gani shekhe? Inakuwa ni hasara tu ile sukari zile zawekwa,
na swali guru.
zachukuliwa zile asali alafu zawekwa, mtu akwambia tayari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rajiun. Kumbe tunapigwa.
Tunapigwa hii hakuna madonda ya vidonda, madonda ya vidonda vya tumbo ya kusumbua, kifua cha kuuma, ganzi, majini, mashetani ya kusumbua. Hii hapa sababu ndani ya dawa hii tunatia maul fathul jasad. Hatari hapo. Sasa wewe jini gani asosikia dawa? Haya, hicho kiuno gani kisichosikia dawa? Na mama mtu anatoka na uchafu mweupe sehemu za siri. Ashapanda mahosarini kisha maliza, hapewa vidonge dumbukiza, hapewa hivi. Hatari sana, toka harufu mbaya. Na unakuta akijibamia namna hii.
Tumia hii dawa, utakuja kutoa majibu biaunillah subhanahu wa ta'ala.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati sahihi.